Na yeye afanye haraka haraka aweze kuwaaminisha watu kwamba no Chama, no Miquissone, no problem, sababu sasa hivi wanaamini watu no Chama, no Miquissone, no party. Mpaka sasa hivi ndio ukweli uhalisia ambao upo, lakini inaweza kubadilika. Sasa ukitazama mechi yao iliyopita katika uwanja wa Biashara, sio kwamba timu ilicheza vibaya, na aina ya mechi ambazo zinafanyika uwanja wa Karume Biashara hazina utofauti mkubwa sana, lakini kitu kimoja tu ambacho kilipungua na kija kuonekana mwishoni, timu ya Biashara sasa hivi imeboreshwa. Nazungumza hapa kwenye Kumekucha Michezo kwamba Biashara ile ambayo ilikuwa inapata shida kupata bao, sasa hivi huenda msimu huu, hiyo ni mechi moja tu, tukashuhudia utofauti, kwa sababu Biashara msimu uliopita ilifunga bao 28 ikafungwa 32, ilikuwa nafasi ya 4, ilifika FA nusu fainali ikatolewa na Yanga Tabora, lakini kwenye kufunga walikuwa na matatizo makubwa sana. Timu ya Biashara ikaboresha, imeleta Opare Collins, imemleta winga Hatari Odongo, wamemleta Atupele Green, wamemleta Anicent Revocatus. Hao wote katika idara ya ushambuliaji kuhakikisha timu inaelekea kupata bao. Lakini pia Redondo Chombo ameongezea watu katika idara yake. Kwa hiyo timu ina watu wengi ambao wanaweza kukuhakikishia kwamba tunaweza tukapata bao. Sasa ya kushtukiza safari hii Biashara, hata sababu yao alivyoingia Ziga Christian, uliona alikuja kuprocess mchezo, alikuja kucheza kuhakikisha mechi inachezwa. Sio Biashara kwamba wanashtukiza tu, wanapokea mipira na kupasia pasi fupi. Ni kuthibitisha kwamba Biashara hii ile na hii ni nyingine, kwamba hii ni ngumu, lakini pia haina uoga wa kucheza, na walitengeneza nafasi kadhaa wakashindwa kuzitumia, hasa kipindi cha kwanza. Walitengeneza nafasi kama tatu ambazo zilikuwa ni clear, na kuna moja bahati mbaya tu mpira ulivodunda ukaenda kumgonga mchezaji ambapo alikuwa hajajua kama utakuwa na mkimbio gani. Kwa hiyo hata Simba wenyewe walivyoenda ilikuwa tofauti, kutoa test tofauti, Biashara ambayo inafunguka kwamba na wewe ukisema ufunguke sana unaweza kupata madhara. Ili ufunge Biashara lazima wewe ufunguke sana, uwape pressure kubwa, mwisho wa siku unapata matokeo. Napenda kutolea mfano pia moja ya mabao yaliyofungwa lazima iwe ni counter attack, ndio inakuwa ni rahisi sana kuwafunga Biashara. Sasa ukitaka kugundua kwamba kocha wa Simba Didier Gomes aliliona hilo mapema kwamba hii Biashara nyingine, hata sabu zake alizofanya haraka haraka nyingi, alifanya sabu nyingi sana, kwa sababu siku hiyo alianza na washambuliaji wawili, Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Sababu ya kwanza nao alikuwa anataka kitu kimoja tu, anafahamu Biashara imebadilika, lakini alikuwa hajaiona uwanjani. Alikuwa anataka apate bao za mapema. Kumbuka Simba alikuwa na pressure kupoteza, wampoteza katika Simba Day, wakasema sawa ni bonanza, akapoteza kwenye ngao ya jamii. Sasa kila mtu pale akajua kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu lazima kirekebishwe. Ile pressure ile kuipunguza ni lazima kupata matokeo mapema. Bahati mbaya pia haikutokea Simba wakipata nafasi hata nzuri za kuweza kufunga siku ile. Sasa kocha sababu zake zinajieleza kwamba aliwasoma Biashara, alimsoma Pato, Odhiambo Pato kwamba siku ile amekujaje katika mchezo. Sasa tatizo lilikuwa ni wachezaji waliingia. Hassan Dilunga ametoka, ameingia Yusufu Mhilu. Yusufu Mhilu amepewa maelekezo na kocha, lakini yeye Yusufu Mhilu aliusoma mchezo, aliona kuna kitu gani ambacho yeye anapaswa kufanya ambacho kitaleta matokeo. Ukitaka kujua kwamba mchezaji ana muono mkubwa, mwangalie POS Pape Ousmane Sakho Hombres Wewe alivyoingia tu, unajua kwamba mchezaji akiwa benchi hatakiwi kuwa na stress kwamba kwa nini sijaingia, anatakiwa kuwa na njaa. Ndio maana wachezaji wakubwa kwa benchi waona anafoka, analalamika, sio kwamba ana mawazo kwa nini nimewekwa benchi, nimeshuka kiwango. Anawaza kwamba nikiingia nifanye nini, ile njaa inatengenezwa moyoni. Kwa hiyo unaona Sakho japokuwa alikuwa ametulia, alivyoingia alionyesha kwamba yeye alikuwa na njaa ya kuingia. Kaingia dakika 85 ya mchezo, dakika 87 ana force kuingia kwenye kisanduku, ana shuti kutokea upande wa kushoto kwa guu lake la kushoto, anachana wavu wa pembeni. Mchezo unasimama kwa dakika moja, wavu unashona, kwa sababu alijua kwamba mchezo wa leo ni mimi binafsi nilazimishe kuingia kwenye kisanduku nikashuti, ama nishuti kutokea mbali. Mchezo wa leo niruhusu mimi niweke mpira hapa, nitulize, nipige pasi mtu, niombe chumba, ulikuwa uruhusu. Kwa hiyo yeye Sakho alivyoingia alionyesha hilo.
Dakika ya 90 anakwenda kusababisha penalty ambayo kwa bahati mbaya kwa mashabiki wa Simba, bahati nzuri kwa Biashara, golikipa wao Setuba ambaye siku hiyo nampa credit kubwa yeye kwa sababu penalty inapopatikana hasa dakika kama zile na hujui Biashara walioahidiwa nini. Unaona benchi la ufundi lote limehamaki, wachezaji wamehamaki, lakini golikipa anakuwa mtulivu au mlalamishi kupitiliza. Golikipa yote ambaye ikitokea penalty atakuwa mlalamishi, anakuwa na malengo mawili, amepanic au anafanya jitihada za kumuonesha mpinzani kwamba siko sawa, ili ahisi yuko huru kufanya chochote. Sasa Setuba yeye alidhihirisha kwa nini Mgore yuko benchi, yuko pale namba 1. Baada ya penalty alikuwa yuko sawa, yuko tayari kwa lolote, na hata John Bocco nafikiri aliwaza kwamba huyu golikipa yuko tayari kwa lolote. Kwa hiyo hata mchezaji mwenyewe anakuwa anapiga penalty akiwa pia anawaza vitu vingi. Sasa Setuba yeye ndo alifanya hiyo kazi na akaicheza penalty ambayo imewasaidia Biashara kupata pointi 1, na jana walikabidhiwa shilingi milioni 10.